Huwezi kuwa upinzani na tena ukuwe kwa serikali. Haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Raila Odinga amefanya karibu miaka karibu 30 akifanya siasa kama hayo. 1997 Raila Odinga alihama kupinzani akajiunga na serikali ya Moi Daniel Toroitich, akapewa cheo ya katibu mkuu wa chama cha tawala, chama cha KANU. Unajua kuna siasa ya broker, siasa ya cartel, siasa ya kudanganya Mkenya ya kwamba mimi siko kwa serikali lakini mimi ni mtetezi wako. Siasa ya Raila Odinga ni siasa ya kublackmail mpiga kura na mfuasi wake. Tazama hii video.
Huwezi kuwa ndani ya serikali na ukuwe kiongozi ya upinzani, haiwezekani. ODM kaa ndani huko, makosa kama itafanyika tutakutana 2027, mjibu pia nyinyi. Hapana kwenda kujificha huko, itafika 2027 mnaanza kusema oh, tujaribu kusaidia Ruto ikakuwa ngumu nini nini, mnatoroka na kurudi pande hii. Hatutakaribisha nyinyi, kaa huko na mfanyie Wakenya kazi ama namna gani? Alafu wakati mambo yanakuwa kaladi mnatoroka, kaa huko.
Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameamua kupasua mbarika ya kwamba haya ndiyo mambo ambayo imefanyika muda mrefu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Odinga, hakijaribu kudanganya wafuasi wake ya kwamba yeye kama Raila Odinga hayuko ndani ya serikali, lakini Raila Odinga kila serikali hujayo katika kwenye mamlaka ama kujao katika kwenye mamlaka huwa anapewa nafasi yake kama Mheshimiwa Raila Odinga. George Natembeya anasema ukweli ya kwamba hakuna jinsi Mheshimiwa Raila Odinga na chama chake cha ODM watadanganya wapiga kura ya kwamba hawako ndani ya serikali, lakini mawaziri wamepewa kama ODM. John Mbadi ni member wa ODM, life member. Ali Hassan Joho ni life member wa chama cha ODM. Wycliffe Ambetsa Oparanya ni life member wa chama cha ODM. James Wandayi, waziri wa Kawi, ni life member wa chama cha ODM. Raila Odinga ni kiongozi wa chama cha ODM. Ndugu yangu Mkenya, wakati gavana huyu wa Trans Nzoia anaweka mambo wazi ya kwamba msijaribu kujifanya kwamba Wakenya ni wajinga, kisha mkuje kudanganya Wakenya kwamba tulijaribu kusaidia William Ruto mambo ikaribika. Msijaribu kudanganya Wakenya kwamba tulienda kusaidia William Ruto lakini mambo ikakuwa mrama. Mkija mwaka 2027 tutawauliza maswali kwa yale ambayo yalifanyika ndani ya serikali lenu ambayo mlijiunga nayo kama ODM. Kisha mkija hapa nje tutaurudisha nyinyi kule ndani ili tujibu mashtaka yetu yale ambayo mlikuwa mnafanya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Mwaka 2002 Raila Odinga alikuwa waziri wa ujenzi na miundo msingi. Raila Odinga alianza kufurugana na Mheshimiwa Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki kwa maslahi yake binafsi, kisha akadanganya kwamba mimi ninafurushwa na Mwai Kibaki. Nataka muelewe siasa ambayo George Natembeya anasema kwamba ni siasa ya danganya toto. Raila Odinga alipewa nafasi yake na share yake ya kuongoza wizara ya ujenzi ndani ya serikali ya Kibaki, serikali ya NARC. Mwaka 2005 Raila Odinga akaleta vurugu kati yake na Mwai Kibaki, akaleta referendum, kisha akaibuni chama chake cha ODM. Raila Odinga referendum, Raila Odinga uchaguzi mwaka wa 2007, Raila Odinga hakaibiwa ni Kibaki. Hata mimi nakubali ya kwamba haliibiwa na Kibaki. Raila Odinga akakataa kukuwa rais kwa sababu Ruto alimwambia kuwa rais, akakataa kwa sababu hataki lawama. Angekuwa rais mambo yake na kusimama na kucontrol wafuasi yake ingekuwepo. Masuala haya ambayo tunasema Ya kwamba kuna hulka na tabia ambayo inaenezwa saa hii ya kwamba sisi kama ODM hatuko serikali. Swali ambalo unafaa kujiuliza ambao wewe ni mfuasi wa ODM, wakati Raila Odinga hayuko serikali, Mbadi anafanya nini ndani ya serikali? Na ni nani aliyepropose John Mbadi kama waziri wa fedha? Mheshimiwa Raila Odinga. Serikali ya William Ruto hakapewa jina mbadala ya ubatizo ya kwamba broad-based government, ambao mwenyekiti wa broad-based government ni Mheshimiwa Raila Odinga, ndiye amesimamia broad-based government. Ndugu yangu, mfuasi wa Raila Odinga, unafaa kuchanuke ya kwamba Raila Odinga yumo ndani ya serikali. Raila Odinga alikuwa ndani ya serikali ya Uhuru miaka 5 bila kupingwa. Raila Odinga amefanya na Moi miaka 5, miaka 10 bila kupingwa. Raila Odinga amefanya na Kibaki bila kupingwa. Wakati imefika tuambie ODM ya kwamba tunataka ujibikaji, utendaji kazi, uongozi wenu kama ODM. ODM wako na hulka wakidhani Waluhya bado ni wajinga. ODM wako na dhana ya kwamba Wapwani bado ni wajinga. ODM bado wako na dhana ya kwamba Wakisii bado ni wajinga. ODM wako na dhana wakidhani ya kwamba Wamasai bado ni wajinga. ODM bado wanadhani ya kwamba Waturkana bado ni wajinga. Imefika wakati ODM waketi chini, wapige utaribini wao wa kisiasa na wajue ya kwamba Wakenya waliorauka kuchagua Raila Odinga na Wakenya waliorauka kuchagua William Ruto wote wako na maoni yao na matakwa yao. Raila Odinga amejiunga na serikali yenye inadhulumu wananchi. Raila Odinga ya kwamba Wakenya wanataka kuona maendeleo, na zile njia mwafaka ambao wanataka kuona ndani ya meza uongozi wa mheshimiwa utendaji kazi wa William Ruto. Mheshimiwa Raila Odinga anafaa kufahamu Wakenya sio wajinga. ODM wanafaa kufahamu Wakenya sio wajinga. Tunataka kufocus na maendeleo ya wananchi, kwa sababu wananchi wanataka kuona dawa, madaktari wakiwa ndani ya hospitali, bidhaa ya kupima afya ya wananchi wakiwa ndani ya serikali ama ndani ya hospitali, amin. Na hii dhana ambayo wakati serikali inadhulumu wananchi, wakati ODM wamejiunga nao wamenyamaza, itakuwa tofauti. Tunawangoja ODM 2027, watajua ya kwamba Kenya ni kubwa kwa waliko na lazima wafanye matakwa na maslahi ya wapiga kura ambao ni sisi wenye Kenya. Hatutakubali kudhulumika wala kusurutishwa tena ni uongozi wa ODM kwa maslahi yao ya